20,000 kijumbe unaletea mimi 20,000 kwenye 50, bora hata ungejitahidi 40,000 ndugu yangu.
Nimezurura ndo nimepata hii hapa. Yaani kila namdai hela hana hali ngumu, wengine wamenikimbia mpaka leo hawaja. Ila mwenyewe nitajitahidi, nitakuletea iliyobakia ndugu yangu.
Ila kijumbe wanafanya makusudi, watu wako.
Udugu wangu nielewe.
Zamu yangu ikifika na unakuwa hivyo kila siku. Zamu yangu ikifika lazima iwe na shida uniletee nusu. Yaani at least hata ungeniletea hata shilingi 40,000, lakini unaniletea 20,000, mimi mwenyewe nina shida na ndio maana sikio sijaja. Basi wahimize hao watu wako wakupe hela yangu, mwenyewe nina matatizo.
Nitawahimiza ndugu yangu.
Mimi wewe ndugu yangu bwana, sitaki kugombana na wewe kwa sababu ya hela mchezo.
Nitawahimiza.
Kama hivi mimi nina siku ya tatu sijapeleka. Nilikuwa na matatizo kama ni sijapeleka mimi kausha damu mimi. Wanakuja hapa kila muda.
Nitawahimiza ndugu yangu, nivumilie.
Haya, asante nashukuru. Ila tu naomba tu wahimize. Nahitaji hela yangu kesho naomba.
Nitawahimiza ndugu yangu, tuvumiliane ndugu yangu, nisamee. Mimi mwenyewe binadamu. Haya shoga yangu.
No. Yaani hela mimi nitaipeleka wapi jamani? Kausha damu kama hivyo wanakuja muda wote. Hiyo hela mimi naipeleka wapi? Basi tu nimechukua sababu haki yangu. Ah.
Nashukuru.
Wanipe tu hela zangu. Na sasa hivi wanipe mtu wa kwanza. Mwa mwisho sichukui mimi. Sitaki kabisa. Maana imekuwa zesheni kwa binadamu. Sio ni na nikimaliza kausha damu naacha, kidirisha naacha, muamala naacha, sasa vitatu pale wote nawaacha. Sasa hivi bora nifanye tu biashara, nikanunue vijola mtaani, nende nikauze kwenye minada. Labda itakuwa nafuu yangu.
Mume wangu kanipigia simu. Atatukuta hapa. Umeelewa? Kwa hiyo agiza unachokitaka anakuja sio muda.
Kashakuwa mume wako tena.
Kwa hiyo
Mume wako. Kashakuwa mume tayari.
Sawa, haina shida. Ndio, mume wangu, maana wewe tena una dogo.
Dada.
Karibuni.
Asante. Asante. Mimi naomba chips kavu, chicken kwa kuku mmoja na soda.
Anti hapo.
Mimi leo tulichoagiza huyu na mimi nitakula hivyo. Unajua tuna share.
Sawa, karibu sana.
Niletee hivyo hivyo. Haya, asante.
Na
Asante. Dada. Naomba soda.
anti, soda gani?
Kama minda nyeusi.
Anti nayo?
Naomba Pepsi.
Karibuni sana.
Asante.
Haya.
Jamani bwana kitu. Na kwa msubiri kidogo. Usijali, anakuja shemeji yako.
Au sio?
Bwana
Tulia basi. Kukandia. Tobi wewe kapo. Idalia.
Mradi
Eh, yani hapa mimi mtu mwingine.
Mbali.
Oda ya kule chips kavu na mishikaki miwili, muulize mishikaki ya ng'ombe ya
Pole sana. Vipi shemeji?
Au sio?
Nimechoka tu nyama leo maji tena. Jaza maji hapa ndoo nikaona
Hivi usiku maji
alitoka eh. Ah, nimechota bomba usiku. Nilota siku. Niliotea tu saa 6.
Vipi nimekuchelewesha?
Nichelewa mno.
Wala sio nzuri. Unaweza ukalala ukaamka na kweli sasa hivi siona watoto. Maji nayo ukavu sometime.
Ila pole kwa kuchelewesha. Kula chakula. Sasa nyumbani. Ila usikasirike basi.
Kama nisipokasirika nitafanya nini?
Tabasamu basi.
Safi.
Lazima
Safi.
Maji sijaoga hapa niko hapa. Inanuka jasho.
Sawa, mimi singeenda kuoga.
Atendeke kuoga.
Chelewa kote kule.
Wakati mama zetu hayupo nyumbani.
Kama watoto wakabeba maji.
Anaandaa maji nini? Kwenda kuoga nini? Unajua tena. Mimi nakusubiria.
Mwana analia,
Mbembeleze.
Mwana analia, mwana analia, mbembeleze.
Mbembeleze, simtukane.
Mwana analia, mbembeleze.
Simtukane.
Mwana analia, mbembeleze. Aya, aya. Mwana analia, mbembeleze.
Mbembeleze.
Aya.
Mbembeleze.
Mwana analia, Aya.
Mbembeleze.
Mwana analia,
Mbembeleze.
Mwana analia, Mwana analia, mbembeleze.
Mbembeleze. Karibu.
Wanakunjoni. Maana hatuwezi kufanya kazi bila kuja nyinyi. Nyinyi ndio wenyewe.
Sasa.
Njoni mwahudumie wateja wetu. Watakuja na shida zao.
Karibu. Karibu. Ndio.
Wanakuja.
Ndio. Sawa. Ngwika.
Wakija wao ndio mimi nitafanya kazi. Hata akija mteja, akija mteja, akija mteja, wao ndio wanafanya kazi. Tunawasikiliza wao.
Kweli. Haina. Basi safiri babu. Niongee naye huyo.
Wanakuja.
Kweli, kweli anakuja. Sawa sawa.
Tuwasubiri, tuwasubiri, wanakuja.
Tumsubiri, sawa sawa.
Wateja, anakuja mteja.
Huyu ana hela huyu. Huyu sawa sawa.
Wanakuja.
Ndio.
Tuwakaribishe.
Anakuja huyu. Mweusi. Namuona kama amejakuta huyu. Basi safiri mimi niongee naye. Sasa babu, mwalimu kaja hapa. Alipokuja mwalimu kasema kuna watu wanakuja.
Kuna watu wanakuja.
Na hapa tumeona hapa na mwalimu kweli watu wanakuja. Wa kiume mmoja mweusi.
Wamesema.
Kashe Mangala
Anakuja.
Anakuja. Kwa hiyo tumsikilize.
Sasa kama wenyewe wameshasema wanakuja, sisi kazi yetu ni kusubiri.
Ni kweli.
Hatuna matatizo. Wakishasema wenyewe kwa anakuja, basi tunatulia kama mtungi wa maji. Kimya.
Unaona? Basi haina shida, tusubiri.
Tusubiri.
Kwa sababu wenyewe wameongea kama hivyo.
Sisi tunasubiri tu. Hatuna matatizo.
Lakini mzee, jana mimi nimelala nikaota. Kwa nini? Haki ya Mungu na mtume, sijui.
Ilikuwaje?
Yaani jana mimi yani nimelala, sawa? Nilikuwa nimelala hivi kama ninavyolalaga.
Ehe.
Lakini haki ya Mungu na mtume, ninaamka asubuhi na mapema mzee. Itakuwa majini wako. Nimejikuta mimi niko hivi.
Ah.
Nikajiuliza, nikajishangaza kuna nini kinachoendelea?
Ah. Ulikuwa umelala mkono wa kulia?
Nimelala hivi.
Ah.
Naamka asubuhi na mapema ile nakurupuka. Najikuta niko hivi.
Ah,
Nikajiuliza kuna nini? Au sio majini wa babu?
sasa usiwe na wasiwasi. Baadaye nitauliza. Kwa sababu wale kwa wakati mwingine wanatembea.
Wananitembea mimi.
Wanatoka wanatembea tembea.
Basi watakuwa wamenitembelea.
Basi
Basi waambie mchezo mbaya, Mungu hataki.
tutabidi tutawaambia.
Eti sababu nalala hivi, najikuta niko hivi. Niliogopa sana. Yaani nilishangaza sana. Kwa nini binadamu nimelala hivi najikuta niko hivi?
Sasa wewe sio na siku yetu wasubiri wageni.
Hodi.
Ah, karibu bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu karibu. Wageni hao. Sogea kaa.
Karibu.
Ndiyo bwana.
Bali.
Sasa karibu karibu.
Salama. Karibu.
Karibu sana.
Ah, asante bwana mzee wangu. Bwana mimi nimekuja, nimeelekezwa.
Licha ya kuelekezwa sababu sisi tushakuona hapa kipindi huko unatoka. Sawa Mimi nikajua kabisa Rich Mavoko, kumbe sio, ila umefanana naye kweli.
Tawile. Tawile.
Sasa naamini una shida, ila shida yako mzee hapa atapandisha, sawa
Tawile.
Jini akija mimi nitatafasiri, nitakwambia shida yako nini. Sawa
Tawile.
Kwambia.
Limbele lweza tola.
Unaambiwa wewe ulikuwa na mwanamke
Tawile.
Matumbosh lwela lelo.
ukakaa nayo ndani ya miaka 3, hujabarikiwa kuwa na mtoto,
Tawile. Tawile.
Lukwangwechelwa muvidekotelo.
ukamuoa mwanamke mwingine. Sasa hivi una mwanamke mwingine.
Tawile.
Telodo. Okay.
Anasema hivi, ukitaka kupata majibu uje na mke wako hapa sasa hivi.
Tawile.
Kwa hivyo kweli sio kweli kuhusu hiyo kuwa na mwanamke nani ndio unaulizwa kweli sio kweli?
Tawile.
Basi hapo sasa hivi hawezi kukupa kitu chochote, hakupi dawa wala hakupi nini, mpaka ukamchukue mwanamke uje naye hapa.
Tawile.
Sawa? Na mimi namalizia kwa Kiingereza take care, yani nenda.
Ukweli.
Ongelee, yani nenda.
Vipi ulikuwa unasemaje wenyewe?
Kwema bwana, yule jamaa bwana.
Kwambia yeah, ni life ngumu.
Da, wa mwanangu, naona mwanangu unavuta vitu vyako au sio?
Yaani kwa wengi ngali, unajua?
Mastress
Baba, ndio maana sasa sometimes naona nijitulize na hii kitu. Kwenda akatulia sasa.
yale mapepo yale. Mbaya wewe. Yes. Da, kweli mwanangu, yaani kama Bob Marley vile Jamaica, raga yeah.
Unajua maisha ni good baba, life ni
Nyie vijana nyie, watu wazima sisi na ndevu zetu, wazee tumeshazeeka kama sisi, tunapita hapa mtaani hamtusalimii, maana yake nini eh? Sasa wewe ati anavuta masigara hayo. Yaani nyie mkishajiona mnavuta masigara, mna manywele hivyo kama sijui Bob Marley sijui nini eh?